Ni kama tu mimi natembea na samaki, wale ambao walikuwepo na wewe utapata, sio kwamba utapata. Kwa hiyo usinione mbona asomi, yani sasa yanatiririka tu. Maana anatiririka tu. Wiki nzima tulikuwa hapa, haleluya. Kwa hiyo ninataka nikwambie mambo ambayo tunatarajia kuyaona katika kipindi cha miaka 13 hii ya moto wa mwisho. Jambo la kwanza, tunatarajia kuona watu wengi wamejaa na kufurika nguvu za Roho Mtakatifu. Tunatarajia kuona watu wengi wamejaa na kufurika nguvu za Roho Mtakatifu. Tutasoma Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31. Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Tunataka tuone mitaa yako inatikiswa. Tunataka tuone pale ulipopanga ile nyumba inakamatwa, pale mtaa unaokaa ule mtaa unatikisika, gari unalopanda lina sheke, maana kaingia mtu ambaye si wa kawaida. Kila unapokanyaga waelewe ya kwamba hapa kuna utofauti, kuna kitu kiko cha tofauti hapa. Wanaulizana nani kaingia, nani kaingia, wanaulizana nani, kuna mtu mgeni hapa eh? Kuna mtu mgeni, wanaulizana maana wamekuta, wamesikia kuna tofauti. Mwanadamu ana milango ya fahamu mingapi? Mitano, si ndio? Anaanza kusense ngozi na sense. Lazima mchawi ajue hapa kuna mlokole kahamia leo. Hujanielewa. Siku moja nikawa nimepanga chumba kimoja mahali. Wakati naingia pale, taarifa ya kwanza naambiwa, bwana, hapa umeingia lakini umeingia cha kike. Nikasema cha kike? Cha kike kitu gani? Sasa hapo umeingia kwa mwanga. Yaani huyo bibi ni mwanga hatari. Mume wake kashamaliza, dada wa pembeni kampiga stroke, na mitoto iliyokuwa humo ndani yote ni mizezeta. Anadili na mimba, anadili na watoto wachanga na watu na wenye mafanikio wanaotaka kutoka anapiga. Nikamwambia sasa, yaani nilikuwa natafuta ligi muda mrefu, nitajipimishia wapi? Yaani nitajitestia wapi? Maana nikitafuta sample sioni. Nikitafuta wanajificha sana. Nitajitestia wapi mimi? Nikacheka nikamwambia sasa, yaani nipe chumba mapema, yani nakitaka hicho chumba hapo ambapo mwenye nyumba ni mwanga. Tutaona kati ya mwanga na mlokole nani atatoboa. Nikasema nipe nikae. Kushangaa unatembea unaweweseka, unapeweseka, wewe hujielewi. Wasiwasi wa nini wewe? Wewe wewe. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ikakatika. Nikaona tayari mitambo inaanza kusetiwa. Nikasema yes, amelianzisha hapa hapa ndo pazuri. Nikasema huyu simpigi nyingi. Yaani huyu simpigi nyingi. Yaani nijitese tatu kabla. Yaani unafaa tu kama na doria, nafanya doria hivi maombi ya masaa 12 niko doria. Mpaka jioni nikapiga, nikapiga, nikamaliza. Nikaja pale pale ndani. Maana wanafikiri mpaka si makelele, sikiliza. Sio makelele mpaka eti kwa jina sababu, sikiliza. Kwenye ulimwengu wa roho ile ngoma inatembea kupita maelezo. Yaani naomba katika jina la Yesu, Bwana Mungu wa mbinguni, kamata nguvu za giza. Na kuambia inatembea 5G haioni ndani. Hujanielewa? Yaani ile kimya kimya ni kimya kimya. Nikaanza kupiga, nikaanza kupiga, nikaanza kupiga. Kesho kutwa, yaani sijamaliza mwezi, ananiambia bwana kijana, hapa ndani itakuwa uhame. Nikamwambia bibi, na maji hapa ndio nimehamia tu juzi, hata mwezi hujakata. Nataka nirekebishe chumba. Nikamwambia chumba hichi si umerekebisha, umeweka rangi kila kitu, ndio nimehamia. Unarekebishaje? Nataka tu nikamwambia, sasa mimi mbona mimi peke yangu, mbona wengine unawaacha? Wewe kijana, nikamwambia bibi, mimi sihami. Sina kodi kwanza. Nishatoa. Anakurudisha, mimi nishakupa. Nishakupa hela yako hiyo hapo. Kijana anambia, nilishakupa kodi, tuliandikishana mkataba hapa, mimi ninakaa. Na Nikasema sawa sawa, vyuma vinaanza kurudisha sasa.